Salimu katika jina la Yesu. Jifunze katika haya maisha kuwa wazi mbele za Mungu na kutokuwa wazi kwa watu. Unapokuwa wazi mbele za Mungu, Mungu anaonyesha msaada katika maisha. Watu wengi wamekuwa wazi kwa binadamu, binadamu amewatenda mabaya, binadamu amewasema, binadamu amewajeruhi moyo. Lakini unapokuwa wazi mbele za Mungu kama Daudi katika Zaburi ya 51 na mstari wake wa pili, Biblia inasema dhambi yangu i mbele yako. Daudi alikuwa wazi mbele za Mungu. Tunaona Daudi alisamehewa. Jifunze sana unapokosea, uwe wazi mbele za Mungu. Ninaona unapokuwa wazi mbele za Mungu, Mungu akikusamehe dhambi zako, Mungu akikuvusha. Mwambie jinsi ulivyokuwa maskini, mwambie jinsi ulivyokosa kazi, mwambie jinsi unavyopitia changamoto yako. Unapokuwa wazi mbele za Mungu, Mungu anajifunua kwako. Acha kuwa wazi kwa wanadamu, jitahidi kuwa wazi mbele za Mungu.